TBC Chamwino, Dodoma.
Kutoka Dodoma tuelekee mkoani Tabora ambapo halmashauri ya wilaya ya Sikonge mkoani humo inaendelea na operesheni ya kuwakamata watu ambao wamekuwa wakichunga mifugo yao kwenye skimu ya umwagiliaji ya Ulyanyama ambayo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge Simon Ngatunga amesema kuwa operesheni hiyo itakuwa ni endelevu ili kukabiliana na tatizo la uharibifu wa mazingira na miundombinu ya umwagiliaji. Dr. Elias kutoka Tabora ametutumia taarifa ifuatayo.
Pamoja na ukame katika msimu wa kilimo wa mwaka 2016-2017, bwawa la Ulyanyama limepata maji ya kutosha kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Skimu ya Ulyanyama yenye hekta 200 zinazofaa kwa kilimo cha mpunga wakati wa masika na 37 za kilimo cha mahindi na mboga mboga wakati wa kiangazi imelenga kuboresha maisha ya wananchi 8667 wa vijiji vya Kisanga na Rufisi.
Sasa tunalima mazao ya mpunga na tukishavuna mazao ya mpunga wakati wa masika tunalima bustani, mahindi, maharage, nyanya na pia na vitunguu.
Yaani mboga mboga aina zote.
Maji haya yanasaidia bustani, watu wanajipatia kipato. Ardhi hii imekuwa na thamani kwa sababu imeshajilinda na imekaa katika utaratibu mzuri.
Hata hivyo, mifugo ambayo imekuwa ikichungwa kwenye bonde la umwagiliaji la Ulyanyama imekuwa ikiharibu mazao ya wakulima na miundombinu ya umwagiliaji.
Kikubwa kwanza wanaleta mifugo kuzuru mazao, na pili pale unapotumia ile lugha polite language kuwatoa, wanaleta ule ukali na kuonyesha hali ya kugombana. Kwa kuwa wafugaji hawasikii. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali itusaidie.
Haipendezi wana wafugaji wachache wawili watatu ambao mnaishi karibu na skimu mwanze kusumbua wakulima zaidi ya 400 ambao wako pale wanategemea pale maisha yao. Kwa ni vizuri mkatoka eneo hilo au mkatafuta sehemu nyingine ya kufanya nini ya kufugia, na waache ufugaji wa kizamani, wafuge kisasa.
Akitumia wanamgambo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Sikonge Simon Ngatunga anaendesha operation ya kuwakamata wanaoharibu miundombinu ya umwagiliaji, mazingira na vyanzo vya maji.
Na mara nyingi nimekuwa nikipokea malalamiko kutoka kwa wananchi wakulima hapa. Kwanza wanaogopa kulima kwa sababu ya wafugaji, lakini la pili, wale waliolima, juzi nimepokea malalamiko hapa, wafugaji wamepeleka wamelisha mahindi ya watu waliolima hapa. Kwa kama mkurugenzi niliamua kuingilia swala hili kati na nikasema nitatumia mgambo kuja hapa kukamata mifugo hii.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias.